On the All Woman Show, I tell you the story of a mother who found herself behind bars after being arrested for drug trafficking. The 31-year-old was desperate. She could not stand to watch her children starve to death. Anne Wahome was jailed for 5 years. I caught up with her after her release.
Nilifungwa 2012 but nilishikwa 2010. Nilikaa remand 2 years and then nikafungwa 2012, ndio nikafungwa 4 years. Sasa natoka this year mwezi wa 5.
Early this year, I sat down with Anne Wahome at the Lang'ata Women's Prison, a place she had learned to call home, as she narrated her story. Her shaky voice revealed the details of that fateful day, a day that changed her and her children's lives forever.
Ilikuwa December 2010 tarehe 16 kwamba mtu akaniambia nimpelekee. Ile unaambiwa asikuwa zangu, hiyo sio kazi yenye nilikuwa nafanya. But ni ile mtu anakuambia nipelekee, nitakulipa hii kiwango. Na nikachukua nikapeleka mahali nilikuwa napeleka.
She was 26 years old when the misfortune occurred and had 3 children at the time, aged between 6 and 3 years. An orphan herself, she did not have a mother who could support her, and her only relative, her sister, was not in a position to help her as she languished in poverty. Driven to desperation trying to make ends meet, she found herself peddling drugs after being introduced by a friend.
Ilikuwa ni mahali unaenda unachukua isiri. Unaenda unachukua kwa mtu amerap vizuri. Unaweza kama ni bangi, unaweza gawanisha, iko stone in a stone, unafunga na lisla. And then unairoll vizuri, tuseme kama cell tape, unairoll vile haitakuwa separated. Kama ni hizo drugs ziko in a sachet. Na zilikuwa 4 types of drugs. Kulikuwa na heroin, yellow tablets, white tablets na hiyo bangi. So sote unarol pamoja, unajua hii ni hii ni hii. Sasa ukifika pale, nilikuwa napeleka high court. Sasa ukifika pale kotini, unaenda unapatia mwenye unapatia and then unaenda. So tulikuwa tunafanya kazi sana sana na simu. Sasa ule mtu mna communicate na yeye, unapata hata mahali ule mtu the nini mwenye anauza, wengi wao hujuangi hata mahali anaishi. So anajua unaweza angukiwa na goli anytime na uende umuuze. So inakutanga kuna base fulani ile mnakutana. Unaenda unachukua, unajitoa, una communicate na simu na unaweza ongea na hiyo simu na atupe. So hakuna siku utapata yule mtu.
For 2,000 shillings, Anne Wahome agreed to ferry drugs. All she wanted was to feed her 3 starving children. The risk she was taking was immense.
Na pia at the same time inakuanga risk sana. Unaweza uza yule mtu useme ni fulani. Unaweza muuza na yeye mwenyewe atakubalisa. So drugs inakuanga risk sana na maisha yako, unakuanga umejipeana maisha yako ni kama vile unapata mtu wa robbery, anaweza enda aende ashutiwe. So pia wewe unaweza enda ushikwe, na ukiuza ule mtu atakuja akumalize. So inakuanga hivyo, unakuanga life 50-50. Ni risk kwa kila mtu, mwenye kukunywa, mwenye kuuza.
But fate had something in store for Anne.
Tukiwa tumepanga line tunaingia kotini, alinipatia shika kwa haraka, nishikie hapa. So singerudi nyuma, na nilikuwa kitu kubwa singeweka kwa mfuko. Na askari mwenye ako pale kwa kio ananiona. So alinitisha akaniambia lete nione nione nini hiyo. Nikamwambia shika, mimi sijui nini. Unaona? Lakini si hata ningesema ni huyu amenipatia, hakuwa hapo. Tulikuwa wawili, uendagi peke yako. But huyu ndio alifanya nishikwe. Unaona? Huyu mwenzangu, sababu mimi yangu ilikuwa kwa mfuko ungeona. Sasa yeye alitoka kwa reni akanipatia yake. So sijui alikuwa na nia gani ama ilikuwa mpango wa Mungu nikuje hapa. Kwa yale nimelana hapa singejua. Kama si yeye singejua yale nimejua kwa sai.
Anne did not see the money that she was promised, but ended up inside 4 walls of a prison that separated her from her children.
Tuseme kama huyu mdogo alikuwa 3 years, huyu mwingine the first born alikuwa 6 years. Sasa unaona mtoto wa 6 years hakuna venye anaweza saidia. Hata huyu mdogo niliwaacha kwa nyumba, na after that nikakuja jela, nikajaribu kusema niko na watoto nimeacha kwa nyumba. Nilikuwa nawapata after 9 months ndio nilikuwa najua mahali wako, na niliwaona kwa gazeti. Ile hakuna mtu alikuwa anajua ni wa nani, ni orphans ama. So wakakuwa wako Nairobi Children's Home, and then vile sasa walijua mahali niko, wakatransfer wakapelekwa Nest Children's Home, mahali wamama wenye wako jela watoto wao wanalindwa.
Anne was now a criminal, another statistic in the war against drugs in the country.
Kama mimi sasa vile nimekaa, siwezi enda nirudie, na nikaona mwenye anaendelea naweza muadvise. Kuhusu wakati huo sikuwa najua cost yake, lakini saa hii nimesoma, kama nimekuja hapa ni kwa yale mambo nimepitia, nimesoma kama NACADA, nimejua hizo vitu vile ina affect mtu, mwenye kuuza ako kwa shida na mwenye kukunywa ako kwa shida, so nyote wawili. Na pia kwa familia yangu bado ni shida, sababu saa hii imefanya niache watoto wangu wako children's home. Sasa wamekuwa kama orphan, hawana baba hawana mama. So the same na suffer the same way wana suffer, lakini wana suffer kwa makosa yangu mimi, makosa yangu mimi, makosa yangu mimi. So mimi nini yangu nitoke nipate kazi, na nimeacha hiyo maneno kabisa. Sisi taka kusema hata mtu aniambie twende unionyeshe vile naweza fanya, hata kama utafanya siwezi kubali.
It is difficult for any person who's been denied their liberty to adjust and just take off. So it takes time, and we appreciate that. So that takes time. And once our clients have adjusted into the programs, then they settle in very well and appreciate their work. And that can be attested to the extent whereby now they're actually putting their skills in place to have their own initiatives of crime C4 example. So that really shows that now they appreciate what they're doing. When you see them going in for bakery themselves, when you see them trying to make out their outfits for modeling, and that really shows that they now appreciate and like really what they're doing. But to say that our rehabilitation programs are successful, that also will also need feedback from our members of the community like you people to tell us that they've settled out there, you hold their hands to settle in. But for us, as we open their doors for them to exit, we believe that we've done our part and they have been rehabilitated. And especially when there's ready for discharge board. Discharge board is a board that sits 3 months prior to release of inmates, whereby we invite our partners to come in and appreciate those who have been trained and remaining 3 months to go home, and they're skilled now, and so that they can be supported to go out there.
3 months ago, on the 15th of May 2015, Anne Wahome was released from prison after serving her 5-year jail term. Her first stop was at the Nest Children's Home, where her children have been for the last 5 years.
After nilitoka nikakuja Children's Home, nikakaa nikitafuta kibarua. After 1 month nikapata kibarua mahali kwa hoteli, hoteli tu dogo. Nikawa naenda sasa, naendanga hapo daily every morning, naenda morning natoka jioni, nikirudi mahali Children's Home. Sasa hivi nimekomboa nyumba yangu, wamenisort, wamenisimamia nyumba, and then niendelee na maisha. Nimechukua watoto, nimeenda kwa nyumba yangu sasa.
She's still trying to bond and get to know her children. She lost 5 years of their lives, years that she will never recover.
First born is 11 years now, second born 8, 9 years, third born ako 8 years. Hawakumbuki kabisa exactly tulikuwa aje, because now ile akili walikuwa nayo saa hiyo, saa hii wako tofauti. Saa hii wanaweza shika kitu na wasisahau, lakini by that time wangesahau. Even though the first born huwa anakumbuka the kidogo kidogo, lakini huyu mdogo Hakumbuki any, anakuanga tu amenyamaza tu. Bado najaribu kumwin back 'cause huwezi mwin nini kwa siku moja, 'cause bado pia yeye akili yake ako confused, ajui nini inaendelea, so lakini ako sawa.
The bitter memory of how she landed in jail will stay with her for a very long time, since poverty is still a burden that she bears. And as she tries to put her life back on track, Anne wonders why her friend turned against her on that fateful day.
Alitoka kwa lane akakuja akanishikisha hivi na mkono. Ilikuwa something yenye singeficha, singeweka kwa mfuko. Yet askari ako pale anaona kabisa nini, and then yeye akaenda. Anauliza ni nini hiyo? Shika. Nikampatia innocently, shika. Kunayo yenye nilikuwa kwa mfuko, nikamwambia niko na ingine ndio hii. Niuliza umerogwa? Namwambia hapana. But venye nilishikwa, nikasikia nimepumzika, nikasikia roho iko relieved. As in, nikasikia nilikuwa nimebeba mzigo yenye nimeshikwa na nimeingia in a bad situation because askari ananiambia utaenda life in prison. But that time Kibaki, President Kibaki alikuwa anasema watu wa drugs wafungwe life. And yet mimi alikuwa like 3 days ago alikuwa ametangaza hiyo kitu, mtu akishikwa na drugs life in prison. Sasa na ilikuwa moto moto kotini, mimi ndio huyo na kuharibu sana, nimeshikiwa kotini, High Court, in Supreme Court. Sasa niko mbele ya magistrate. Sasa nikakuwa askari ananiuliza, wewe uko na radio, uko na TV, ulisikia vile Kibaki alisema? Namwambia nilisikia. Na yeye tunakuja unaenda life in prison. But nasikia roho yangu iko relieved because nilikuwa nimebeba mzigo. Yet nikaanza kulia watoto, nalilia nani? Huyu ameshaenda ndio angenishukulia watoto. Alikuwa na mtoto mmoja, walikuwa pamoja na wangu, rika ya wangu. Yeye alienda akachukua mtoto wake na akaenda. Landlord alikuja kuniona na akaniuliza, unataka vitu zako nipeleke wapi? Mimi nilimwambia enda uchome au upatie mwenye itasaidia because na aliniambia, nikamuuliza watoto wako wapi? Akaniambia watoto walikuwa hapo nje jioni wameshikana mkono wakadisappear.
Even though Anne manages to smile, she says that life outside prison walls is not easy. The cost of living has gone up. She's still trying to adjust to being free.
Nje ya jela maisha si rahisi. Life imekuwa wakati nilikuanga na saa hii kuna tofauti kubwa sana. Kuna tofauti, maisha imekuwa, uchumi imekuwa juu, maisha imekuwa hard, especially sasa ukiwa na watoto watatu, unaona life ikiwa tofauti kabisa. Saa zingine una lose hope, especially kama una mtu anakusupport, unaweza lose hope na maisha. Lakini bado na believe God ako na atanishika. Lakini yet sijaingiza watoto shule, bado wako kwa nyumba.
Anne still hasn't integrated well into the society. Not many people know about her life. Ever since her release, she has been at the Nest Children's Home, where they deal with ex-convicts and understand her background. But the thought of flying outside the Nest scares her. The mother of three has no formal training and is only equipped with a few skills of baking, weaving, and dressmaking. With that, she hopes that she can make an honest living and take her children to school. Najma Ishmael for The All Woman.